Leo hii kukutana hapa katika mkutano wa kampeni. Nimekuja hapa kuwaomba ndugu zangu wa Mbwawa, ndugu zangu wa jimbo la Kibaha mjini, na waomba Oktoba 28 tutakapokwenda kupiga kura, na waomba mnichague mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niweze kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umepita.
Pamoja na mimi naomba tumchague Bi Mwajuma Hassani Songoro aweze kuwa mbunge wa jimbo hili la Kibaha mjini.
Amepita. Amepita.
Na katika kata yetu ya Mbwawa tunaomba tumpigie kura Dunia Mrisho Kinyongoli aweze kuwa diwani wa kata yetu ya Mbwawa. Kwa nini ndugu zangu sisi sote watatu tunaomba kura? Tunaomba kura kwa sababu hali ya maisha ya Mtanzania, hali ya maisha ya ndugu zangu wa Mbwawa imekuwa ni hali ngumu.
Sema.
Vijana wa Mbwawa mnazeeka kabla ya wakati wenu. Unaweza ukaingia Mbwawa ukamwamkia mtoto, kumbe unadhani mtu mzima, unampa shikamoo.
Kweli.
Bakora za CCM zimemcharaza, yuko hoi bin taabani.
Kweli, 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 kweli.
Na ndugu zangu, katika bakora CCM hawana ubaguzi, hata uwe mwana CCM wanakucharaza bakora zao mtindo mmoja.
Ni kweli.
Vijana mmekuja na msamiati mpya, mnasema vyuma vimekaza.
Ni kweli.
Hali ya maisha imekuwa ngumu, hakuna mzunguko wa fedha. Ndugu zangu, tunahitaji tuweze kupata fursa ya kuibadilisha hali hii. Chama cha CUF kimekuja na kauli mbiu ya haki sawa na furaha kwa wote. Tunapozungumzia swala la haki sawa, sera ya haki sawa na furaha kwa wote inajikita toka mtoto yuko katika tumbo la mama yake, kwamba mama mjamzito aweze kupata lishe bora, aweze kupata huduma bora za kliniki. Mtoto mchanga, mama mjamzito aweze kumnyonyesha kwa miezi 6 ya kwanza. Kwa hiyo mama mjamzito apate lishe bora, aweze kumnyonyesha mtoto wake. Mtoto apate lishe bora, mtoto akikua apate elimu bora, aende shule ya awali, akitoka shule ya awali aende shule ya msingi, aende sekondari, aende vyuoni, aende kujifunza mambo ya ufundi. Na mtu akizeeka, basi uzeeni kwake aweze kupata pensheni ya alau kupunguza makali ya maisha.
Kweli.
Kwa hiyo haki sawa kwa wote ni haki za msingi kwa mwananchi wa Tanzania. Hali yetu ya maisha inasikitisha. Hali yetu ya huduma za msingi, afya bora inaendana na maji safi na salama.
Kweli.
Mbwawa tuna tatizo la maji mpaka leo, miaka 60 baada ya uhuru hatuna maji safi na salama.
Kweli. Ndio.
Tunahitaji tuweze kuibadilisha hali hii. Miradi ya maji inapita lakini haiji huku vijijini.
Kweli.
Tunahitaji hali hiyo iweze kubadilika.
Alau naiona shule iko hapa. Pamoja na kwamba Rais Magufuli alisema kwamba sasa ameikubali sera ya CUF ya kutokea mwaka 1995 kwamba elimu iwe bure, na akasema kwamba ninaposema elimu iwe bure, maana yake kwamba iwe bure kweli, pasiwe na michango. Lakini leo tunaambiwa pana michango ya 300, Jumamosi 700,
Kweli. Kweli.
kwamba mtoto usipoleta michango hii anaweza akachapwa, anaweza akafukuzwa.
Kweli.
Ndugu zangu, tunahitaji kuwekeza kwenye elimu, kuwekeza kwenye elimu, shule iwe na matundu ya kutosha ya vyoo, mazingira ya shule yawe masafi, shule ziwe na maji safi na salama.
Kweli.
Na hivi sasa inahitajika shule ziwe na mtandao wa kompyuta. Watoto wakienda shule za msingi waweze kupata fursa ya kujifunza na kuanza matumizi ya kompyuta. Kuwa huko hapa Mbwawa ukabambikiziwa kesi, huna kosa. Chama cha CUF katika ilani yake ya uchaguzi, hii ndiyo ilani ya uchaguzi ya chama cha CUF, imefafanua mambo ambayo chama cha CUF kitayasimamia. Katika jambo moja la msingi tumesema kwamba ikiwa mtanichagua niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Sawa baba.
Kwa nini tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa? Tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa ili kwa pamoja kama Watanzania tuweze kukubaliana tupate katiba mpya yenye misingi ya demokrasia.
Kweli.
Ndugu zangu, kwa nini tunahitaji katiba mpya? Katiba tulionayo ni katiba ya mwaka 1977 iliyoanzishwa katika mfumo wa chama kimoja. Wakati ule watu wazima kama mimi, palikuwa na utaratibu wa chama kushika hatamu. Chama cha TANU na Afro Shirazi vilipoungana mwaka 1977 ndio kikaanzishwa Chama cha Mapinduzi, na chama kikashika hatamu, kwamba ni ukiritimba wa chama kimoja, sio katiba yenye misingi ya demokrasia. Rais wetu wa kwanza, baba wa taifa, Mwalimu Nyerere alisema wazi kwa katiba hii tuliyonayo ya 1977 kwamba Mwalimu anasema nikitaka kuwa dikteta nitakuwa dikteta.
Kweli.
Ndiyo katiba tulionayo, tunaendelea kuwa nayo. Kwa katiba hii, Rais Magufuli akitaka kuwa dikteta anakuwa dikteta. Tunahitaji tulete mabadiliko ya katiba kwa pamoja, tupate katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia ambayo inaamini kabisa mamlaka na madaraka ya kuiongoza nchi yanatokana na wananchi wenyewe,
Kweli.
kwamba kila Mtanzania ana haki ya kugombea na kuwa kiongozi na ana haki ya kuchagua viongozi anaowataka. Tumeona tu hapa katika uchaguzi wa serikali za mitaa namna CCM walivyoibaka demokrasia,
Sema, sema pasua.
wakajitangazia wao wameshinda kwa kishindo. Tunahitaji mambo kama hayo yasitokee. Haki za binadamu zilindwe.
Kuna watu wamebambikiziwa kesi, kila wanakwenda mahakamani kesi zinaahirishwa kwamba uchaguzi unaendelea. Kuna mashehe wa Zanzibar waliokamatwa karibuni zaidi ya miaka 7, Sheikh Mselem na Sheikh Farid na wenzake, kila wakipelekwa mahakamani kesi inaahirishwa, uchunguzi unaendelea
Waambie.
zaidi ya miaka 7, kwamba katiba yenye misingi ya demokrasia itaweka mipaka ya utawala. Serikali inasimamia mambo ya utawala, bunge linaisimamia serikali. Hivi sasa bunge halina meno ya kuisimamia serikali. Unahitaji bunge ambalo lina uwezo wa kuisimamia serikali ipasavyo. Tunahitaji tuwe na mahakama huru zinazofanya kazi kwa weledi, kesi zinamalizwa kwa wakati.
Sema.
Hakuna ushahidi umeshindwa serikali kutoa ushahidi, kesi inafutwa, watu wanaachiwa huru. Sio watu wakae miaka 7 wamo ndani, uchunguzi bado unaendelea. Tunahitaji haki za wananchi ziweze kuheshimiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia swala zima la kupata katiba mpya, ni swala ambalo lazima sisi sote tushirikiane.
Sema.
Na ndiyo maana chama cha CUF kikaja na hoja ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kutengeneza katiba mpya. Serikali ya umoja wa kitaifa pia iweze kusimamia kutumia rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu ili kuweza kujenga uchumi unaoongeza ajira, kuhakikisha mazingira ya kufanya biashara, biashara ndogo, biashara za kati, biashara kubwa yanakuwa mazuri, biashara inatoka, wakulima wanapata misaada ya kilimo bora, mafunzo ya kilimo bora. Tunatumia madini yetu na rasilimali zetu za nchi ili kuweza kuiendeleza nchi yote. Tunahakikisha kwamba wazee ambao hivi sasa wako katika hali mbaya ya kimaisha, alau kila mwisho wa mwezi wanapata pension kidogo ya kupunguza makali ya maisha.
Sawa, umepita.
Ikiwa tutakuwa na serikali yenye matumizi mazuri ya fedha, tutaweza kuwekeza kwenye miundombinu, tutaweza kuwekeza kwenye kusambaza umeme, tutaweza kuhakikisha kwamba barabara zetu zinapita. Mbwawa hapa pana barabara inatoka Mlandizi hadi Bagamoyo. Ni barabara kubwa ambayo ingeweza kutusaidia kupunguza msongamano wa magari.
Kweli.
Hapa kutoka Mlandizi kwenda Bagamoyo ni karibu zaidi kuliko kupitia ile barabara ya Msoga kwenda Bagamoyo. Wakati umefika wa barabara hii ya Mlandizi Bagamoyo kuwekwa lami,
Waambie.
kuweza kuwa na barabara ya uhakika, kwa sababu itapunguza pia msongamano wa magari katika barabara kubwa, itapunguza gharama za usafiri za wananchi wanaokaa katika maeneo haya, wanaofanya shughuli za kilimo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma, Na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.